Ilichukua dakika tu kugeuza majengo yaliyosimama miaka na mikaka kuwa vifusi. Na matokeo, mhangaiko kwa familia 300 bila kujali umri au hata kuwa na huruma kwa wasiojiweza.
Mimi nimekaa hapa tangu 94.
We have people who have stayed here more than 20 years, more than 30 years.
Hata wale watoto nimezalia hapa wamemaliza form 4 na wajui nyumbani, wanajua tu wapi.
Ni wafanyikazi wa taasisi ya matibabu ya KMTC. Sasa lao ni mwanzo wa maisha mapya. Eneo walilolijua kama makao yao sasa ni vifusi. Aliyedai kuwa na amri ya mahakama akionyesha tu cheti hiki kilicho na tarehe ya mwaka 2003, yaani miaka 10 hivi iliyopita. Hii leo tayari matayarisho ya ujenzi wa kibinafsi umeanza katika ardhi hii, lakini Nipashe haingeweza kupata picha, kwani sasa eneo hili ni mali ya kibinafsi. Juhudi za kupata mmiliki wa ardhi hiyo katika Wizara ya Ardhi haikufua dafu, huku tukiarifiwa kuwa anayehusika na shughuli hiyo yuko likizoni. Huku swala hilo likionekana kutulia, swala ibuka ni mustakabala waliofurushwa bila ilani na kizungumkuti kinachozunguka umiliki wa ardhi hiyo ambayo kwa zaidi ya miaka 30 inadaiwa kumilikiwa na taasisi ya KMTC na kuishi wafanyikazi waliofurushwa hapo jana. Joe Mwaura, Citizen Nipashe.